Ni hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kwamba unakata mwili. Ra. Ra. Hallelujah.
Amen.
We need to be very careful. So, nataka kupatia the mind of God very fast. Akili ya Mungu ni nini? Akili ya Mungu iko namna gani? Akili ya Mungu anafikiria nini? Number one. Number one. Akili ya Mungu, the mind of God. Number one, God desires everyone to forgive everything. Mungu anataka, mawazo ya Mungu, I want to repeat that God desires everyone to forgive everyone on everything. Mungu, tamanio la Mungu akiwa pale mbinguni, anapoangalia chini, na neno la Mungu sema kwamba Mungu ameketi katika kiti cha enzi, lakini miguu yake iko wapi? Imekanyaga ardhi. Bwana asifiwe. So tunapokanyaga ardhi, tujue ya kwamba miguu ya Mungu imekanyaga ardhi na ameketi katika kiti cha enzi. Na tamanio la huyu Mungu wetu anasema hivi ya kwamba kwa sababu anajua ya kwamba tutakwazwa. Hiyo Luka 17 anasema makwazo hayana budi kutokea, lakini how are you going to handle makwazo? How are you going to handle unapokosewa? That is the most important thing. So Mungu, mawazo ya huyu Mungu wetu tunayemwimbia, tunayemwabudu, anataka hivi ya kwamba anasema kila mmoja wetu akaweze kusamehe wenzetu kwa kila jambo, without condition, unconditionally. Unasema, "Oh, nimekusamehe," lakini ukishaweka lakini umeanguka mtihani. Haleluya! Hakuna kuweka lakini, eti nimekusamehe lakini umeanguka mtihani. Mungu anasema kwamba tusamehe watu kwa kila jambo, kwa kila kitu. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 21 and 22. Hiyo tu mahali tumesoma, hatusoma. Nisomee tu Luka 11:4. Luka 11:4.
Luka 11:4.
4.
Neno la Mungu lasema hivi katika Injili ya Luka Mtakatifu 11 mstari wa 4, nasema hivi: utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni,
Amen. Lakini utuokoe na yule
lakini utuokoe kwa ile mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo anasema kwamba yani kama tunavyowasamehe wanaotukosea. So it is not a demand. It is not a request. Sorry, it is not a request. It is a demand. It is a requirement. Ya kwamba hatuna maybe. Unajua kuna maybe na must. Sema maybe you can go to church. Hiyo uko na kuna option, kuna ka loophole kamewachwa. So naweza kwenda kanisani ama nikose kwenda kanisani. Ninaweza kusamehe ama nisipotaka sitakusamehe. Lakini Mungu anasema ya kwamba we must forgive. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Number two. Number two. God describes people who don't forgive others as sinners. God describes people who don't forgive others as sinners.
Asifiwe. Sasa ninapoangalia hapo nasikia moyo wangu unaenda chini, ya kwamba mawazo ya Mungu ni kwamba, nimesema number one, nataka tupate point number one. Mawazo ya Mungu ni kwamba anataka kila mmoja wetu asamehe kila mmoja makosa yao yote. Tumeangalia hiyo story ya Matthew 18. Kuna huyo jamaa mtajiri alikuwa anafanya kazi na the master ambaye kama amemwajiri huyu mtu alitaka account ya hawa watu, sema kwamba nipatieni account zenu. Kuna kitu inaitwa audit report. So alipoangalia akaona huyu mtu ako na deni lake kubwa. So the master akaenda, huyu mfanyikazi akaenda kwa master wake akamwambia, ninakuomba, niko na deni lako, tafadhali ninakuomba nisamehe. Naye akamsamehe akasema, sawa, mimi nimekusamehe, enda. Kumbuka huyu master wake alitimiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu hainiambia kwamba alimwambia enda, lakini unirudishie pesa zangu. Akamsamehe kabisa, akamwambia sawa, nimekusikia, nimesikia ombi lako, nimekusamehe, enda. Biblia inasema hivi kwamba alipotoka kwa mlango, alipotoka tu kwa mlango akakutana na jamaa. Biblia inasema kwamba alimshika koo, alimleta kwetu polisi na kumweka ndani. Kumbuka.